Mtoto wa umri wa miaka 7 amefariki huku watu 73 wakiwa wamelazwa katika hospitali ya kaunti ndogo ya Sindo katika kaunti ya Homa Bay. Hii ni baada ya watu hao kupatikana kwa kuwa wanaugua ugonjwa wa kipindupindu. Afisa mkuu wa afya katika kaunti ya Homa Bay, Kevin Osuri, amesema kuwa ugonjwa huo uliripotiwa kwa mara ya kwanza wiki jana. Zaidi, idara ya afya katika kaunti hiyo imetoa maagizo kwa wakazi ikiwemo kupiga marufuku kula kwenye vibanda pamoja na uuzaji rejareja mitaani hadi ugonjwa huo utakapotokomezwa. Visa vingi vimeripotiwa katika mji wa Sindo huku wagonjwa wengi wakiwa wavuti kutoka ufuo wa wavuvi, kunradhi, kutoka ufuo wa Wadiang'a.
We first received the first suspected patient from Wadiang'a Beach, and we confirmed that infection on 17th of May. That is about 5 days later. That's when we received a laboratory confirmation that we indeed had cholera in that area. We moved with speed, and we have managed to institute a raft of public health measures, including but not limited to sensitization of the community, informing them about hygiene measures that they should take.